Chikola nafikiri ukitafuta wachezaji wa Kitanzania watano waliofanya vizuri msimu uliopita, Offen Chikola jina lake limo. Lakini ukija kutafuta mawinga kwenye ligi, haijalishi Mtanzania au ni mchezaji wa kigeni, watano waliofanya vizuri mawinga wanaotumia mguu wa kushoto, Offen Chikola jina lake litakuwepo. Amekuwa na season bora sana, lakini hii ni season ambayo ukihoji watu wengi wamemshuhudia Chikola kwenye mechi kubwa, hawajamuona Chikola kwenye season ikiwa inaendelea. Maana yake ni kwamba zile mechi za mapema ambazo watu walikuwa hawaziwekei maanani kuzifuatilia ndo zimemchelewesha pengine kufika Yanga mapema, kwa sababu watu walikuwa hawaoni quality. Lakini jamaa ana quality kubwa sana, na quality yake nafikiri kwenye ligi yetu ni yeye, Tepsi Evans na wako hii kama watatu hivi ambao wana hiyo quality ya kucheza kwenye wingi ya kulia, kwa maana upande wa kulia akiwa anatumia mguu wa kushoto, anakimbia, ana cut in kuja ndani, alafu ana kevu mpira. Duniani sasa hivi tunaye Lamine Yamal mwenye hiyo quality, lakini nyuma mchezaji ambaye alikuwa ni mashuhuri mkubwa alikuwa ni Arjen Robben. Yaani wewe beki unajua tu kwamba Offen Chikola atoka hapa atakimbia mpaka pale, alafu atacut in, atakevu ule mpira. Wakati gani atacut in, wakati gani atakevu, ndio swali ambalo mabeki wengi na makipa wengi waga wapati majibu. Even Djigui Diarra, top goalkeeper, kipa bora kabisa wa miaka yote hapa Tanzania, alikosa majibu ya swali la mguu wa kushoto la Offen Chikola. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amefanya vizuri, na falsafa ya uongozi wa Yanga chini ya rais wetu Engineer Hersi Said ni kuwapa nafasi wachezaji wa Kitanzania wanaofanya vizuri watimize ndoto zao kucheza Yanga. Yaani Yanga pasiwe pagumu. Ukipambana, ukionyesha, unakuja Yanga Afrika.